Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea ametoa jezi na mipira kwa timu za Kazaroho FC na La Charlez FC zitakazoshiriki bonanza la kuhamasisha sensa ya watu na makazi litakalofanyika katika viwanja vya RMA manispaa ya Songea Jumapili Juni 26 mwaka huu. Akikabidhi zawadi hizo, katibu wa mbunge Joel Ndunguru amesema Dr. Ndumbaro ametoa jezi hizo kama sehemu ya kuthamini mchango wa michezo katika kukuza na kuendeleza umoja na mshikamano, huku akiongeza kuwa ujumbe wa sensa uliobebwa na bonanza hilo ni muhimu kwa maendeleo.
Nafikiri wote tunafahamu Mheshimiwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria ni mtu ambaye anapenda sana michezo na ni mtu ambaye anapenda sana mahusiano ya kuweka watu kuwa karibu. Na ni mtu ambaye anaamini kwamba michezo ndiyo sehemu ya kuwakutanisha watu, kubadilishana mawazo na kujenga mambo mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania na hususan jimbo la Songea mjini. Hivyo basi, leo ndugu zetu wa La Charlez pamoja na Kazaroho waliandaa bonanza. Mheshimiwa mbunge Dr. Damas Neli Ndumbaro akaona ni vyema zaidi aweze kuungana na timu hizi mbili katika kufanikisha bonanza hili. Hivyo leo nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye mheshimiwa, ambapo tutakabidhi jezi seti moja moja kwa kila timu na mpira mmoja mmoja. Yoyote kwa ajili ya kuendelea kusapoti michezo na kukuza michezo katika manispaa yetu ya Songea mjini. Na vile vile tunapenda kutumia fursa hii kuwahamasisha na kutoa wito kwa wananchi wote wa jimbo la Songea mjini kujitokeza kwa wingi katika kushiriki zoezi la sensa, kwa sababu sensa ndio msingi wa taifa letu. Sensa ndio inasababisha serikali iweze kupanga bajeti vizuri na kuweza kutuhudumia vizuri wananchi wake.
Wakizungumza mara baada ya kupokea jezi hizo, viongozi wa timu zote mbili wamemshukuru Dr. Ndumbaro kwa kuwapa jezi hizo, huku wakiwaomba wakazi wa manispaa ya Songea kujitokeza kwa wingi kushuhudia michezo mbalimbali itakayofanyika katika bonanza hilo.
Naitwa Wakili Saidi Mrisho Msananga. Mimi ni mwenyekiti wa Kazaroho Group. Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge kwa zawadi kubwa aliyotupatia ya jezi pamoja na mipira, na amethamini sana bonanza hili. Na hata asubuhi nilipoongea naye alinisisitiza kwamba bonanza hili lifanyike kila mwisho wa mwezi, yani Jumapili ya kila mwisho wa mwezi. Kwa maana hiyo bonanza hili litakuwa ni bonanza endelevu. Safari hii nafikiri tumejipanga vizuri kidogo, kwa sababu tutakuwa na michezo mingi kama ambavyo mliona baadhi ya matangazo. Tutashirikisha pia dada zetu na pia watu ambao hawataweza kucheza mpira wa miguu basi waweze kukimbiza angalau hata kuku, kukimbia kwenye magunia, kuvuta kamba na michezo mingine. Lengo ikiwa ni kufurahi.
Coach Mohamed kama msemaji wa La Charlez Sport Bar. Tunatoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge kwa zawadi aliyotupa, na tuna mengi sana ya kusema. Tuseme tu kwamba tunaendeleza michezo kama ilivyo ada, kwa sababu ni utamaduni wetu pia. Ila hatuna mambo mengi sana ya kusema, na sisi pia kwamba tumejipanga na hao wenzetu kwenda kucheza bonanza la kesho hapo. Kwa hiyo tumejipanga vya kutosha.
Wakili Hilary Ndumbaro ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka. Hapa anatoa ujumbe kwa wakazi wa manispaa ya Songea.
Tamasha ambalo linafanyika kila mwaka na mwaka huu ni msimu wa 8, lakini lengo la tamasha lile ni kuibua vipaji, kuhamasisha wafanyabiashara, kuleta ushirikiano na umoja. Nimefurahi sana kuona bonanza hili mmeliandaa vizuri, mmejiandaa vizuri, lakini napenda kutumia fursa hii pia kuwakaribisha katika tamasha la Majimaji Selebuka ambalo mwaka huu litaanza tarehe 23 mwezi Julai mpaka tarehe 30. Pia tutaibua vipaji, tunatafuta vipaji. Nategemea pia timu hizi mbili zitashiriki basi ili tuweze kuibua vipaji. Karibuni sana.
Na hizi ni tambo za wachezaji wa timu zote mbili zitakazoshiriki bonanza la hapo kesho.
Kwa jina naitwa Koniwile, ni mdhamini wa pambano hili kati ya Kazaroho na La Charlez. Ili kwa pambano la kesho, La Charlez mjipange. La Charlez mjipange, Kazaroho tumejiandaa vilivyo. Hili napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro kwa hiki ambacho amekionyesha kwetu sisi.
Aziza Food, Aziza Catering and Services. Mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwa kudhamini kutuletea jezi. Pia napenda kushiriki, napenda pia tushirikiane Kazaroho na La Charlez kwa mapambano haya ambayo tumeandaa kwa bonanza hili. Naomba watu mjitokeze kwa wingi, tupo tayari kupambana.
Hapo mbele yenu nipo na msema chote bwana Masabaki na mimi bwana Kudeka. Sisi ndo Ndimbe na Nyao. Na asili ya kufeli. Kesho mimi ni fullback ambaye nitapiga fullback tu.
Apata tosha.
Mimi mpaka naingia mimi La Charlez mshakula nne. Kwa sababu timu imejipanga, iko vizuri kutokana na usajili ambao tumeufanya safari hii, sio wa masiara. Nia yetu kubwa kutoka kuaminisha La Charlez kwamba Kazaroho ni namba nyingine.
Mimi ni mhamasishaji wa klabu ya La Charlez FC. Tumejipanga vizuri tangu juzi tuko kambini. Ndugu waandishi wa habari, hata mkiona aina ya wachezaji wao na aina ya wachezaji wetu sisi, hata hapa tulipo mnajua timu gani ambayo inaenda kesho kupata matokeo.
Lakini kwa mechi ya kesho mechi itakuwa nzuri. Kama la kwanza La Charlez walifunga, lakini kwa namna La Charlez walivyojipanga safari hii, mechi ya kesho La Charlez anaweza kushinda.
Kwa kweli kwa mechi ya kesho tumejipanga vizuri na tuna hakika mechi ya kesho tutapiga goli nyingi sana. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa zawadi ya mpira pamoja na jezi.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Msaina. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification za habari mpya.